Hatua za kimkataba uwekezaji bandari ya Dar es Salaam. Kuna hatua nne za kimkataba za kumleta mwekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam, ambapo hadi sasa Tanzania ipo katika hatua ya kwanza. Hatua hizo ni kama ifuatavyo. Moja, makubaliano ya ushirikiano kati ya Tanzania na Dubai. Makubaliano haya tayari yamesainiwa na kupitishwa na Bunge la Tanzania. Lengo lake ni kuweka msingi wa makubaliano baina ya nchi na nchi ili kuwezesha kuanza kufanyika kwa majadiliano na kuingiwa kwa mikataba mbalimbali ya uwekezaji na uendeshaji wa maeneo ya bandari nchini. Mbili, mkataba wa nchi mwenyeji bado haujasainiwa. Mkataba huu utaeleza aina na mfumo wa uwekezaji unaokusudiwa, utaratibu wa kikodi na namna Tanzania itakavyonufaika na uwekezaji huo. Tatu, mikataba ya miradi bado haijasainiwa kwa kuwa Mamlaka ya Bandari Tanzania ndiyo mamlaka pekee kisheria inayoruhusiwa kuendesha bandari. Mkataba huu utahusisha kusainiwa kwa mkataba wa upangishaji ambao utaainisha vipimo vya eneo analopewa mwekezaji na gharama ya malipo ya upangishaji kwa mwaka. Nne, mkataba wa uendeshaji bado haujasainiwa. Mkataba huu utaainisha malipo ya tozo mbalimbali zitakazolipwa na mwekezaji serikalini wakati wote anapotoa huduma. Mfano, tozo kwa kila kontena moja au kiasi cha ujazo wa mizigo pamoja na ushuru wa forodha utakaokusanywa na TPA. Katika hatua zote hizi, serikali inaweka mbele maslahi na usalama wa nchi na kuhakikisha Watanzania wananufaika kupitia uwekezaji huo wa kimkakati.
MamaYukoKazini.